Pia nikushukuru wewe ambaye umekuwa msaada katika kazi zetu hizi. Umekuwa ukitupa kazi, ukitupa posters za kudesign, nasi Bwana tumekuwa tukidesign kazi zako na umekuwa ukivutiwa na kazi zetu. Haya ni matunda ya mchango wako ambao umetusaidia sana, na Mungu akubariki sana. Umetusaidia sana, na siku ya leo hii tunaendelea na ujenzi huu. Yote hii ni fedha kutoka kwako. Pasingekuwa wewe, usingekuwa unanisupport, naamini singeweza, kwa sababu mimi kazi yangu ndo hii ya graphics. Kazi yangu ndo hii ya graphics. Niwashukuru sana. Kuna wateja wengi sana ambao siwezi kuwataja kwa majina, ambao wamekuwa msaada kwangu. Wamefanyika baraka katika maisha yangu. Mmefanyika baraka katika maisha yangu, mmefanyika baraka katika kazi zangu, mmefanyika baraka katika kila jambo. Mmenisaidia sasa nimeweza kuwa na eneo langu hapa Tegeta, na sasa tumejenga ofisi yetu hii hapa Tegeta. Mungu akubariki sana, naendelea kunisupport, endelea kunishika mkono, nami nitajitahidi kwa jinsi nitakavyoweza ili niweze kufanya vitu vizuri kwa ajili yako. Lakini nikuachie tip hii kwako wewe ambaye hujajenga, inawezekana kabisa ukajenga. Mimi naamini inawezekana ukajenga. Mimi ndio nimetoka kwenye nyumba za kupanga. Nimetoka kwenye nyumba za kupanga. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni kwa ajili ya kupima ukuta kama umenyoka. Hii ni kwa ajili ya kupima ukuta kama umenyoka. Tunajaribu kuona hapa. Okay. Kwa hiyo nikutie moyo wewe ambaye bado unaishi katika nyumba za kupanga. Kuna uwezekano kabisa ukatoka katika nyumba ya kupanga. Mimi nilifikiri hivyo kwamba haitawezekana, lakini namshukuru Mungu imewezekana na sasa niko kwangu. Kinachotakiwa katika kufanya haya yote, kwanza uwe na discipline ya kazi. Ukiwa na discipline ya kazi, ukipenda kazi yako, ukafanya kwa moyo wako wote, wamshirikisha Mungu, kuna uwezekano kabisa wa kutoboa. Mbili, uwe na discipline ya fedha. Fedha unayoipata hakikisha unaitunza na iwekee malengo. Pesa kabla haijaingia kwenye mfuko wako ifanyie malengo, kwamba hii pesa tu ikiingia nitafanya 1 2 3. Usisubiri fedha iingie ndo anze kupanga malengo. Inawezekana, lakini uwezekano mkubwa ni mdogo sana. Fedha kabla haijaingia ifanyie malengo. Pia fanya kazi kwa bidii. Unavyojituma kufanya kazi kwa bidii, unavyojituma katika hiyo kazi, haijalishi kazi ni ndogo, kazi ni kubwa, kazi ni aina gani, ila discipline ya kazi itakusaidia wewe kutoka. Fanya kazi kwa bidii, jitume, usichague kazi. Watu wengi tunachagua kazi, tunapenda kuwa na kazi za maofisini, kazi za kukaa kwenye viti unanesa. Lakini kwambie kuna watu ambao wanafanya kazi ngumu, wanapata pesa nyingi, kazi mbaya mbaya hizi, wanapata pesa nyingi kuliko wewe unasubiri mshahara. Kwa hiyo usichague kazi, kazi yote ifanye kwa juhudi zako zote. 4, 5, waheshimu watu, ishi na watu vizuri, ishi na watu vizuri. Ninavyoongea hivi, endelea kuangalia clip zilizopita jinsi tulivyokuwa tunafanya ujenzi wetu. Hizo clip zinazopita ni process tulizotumia kwa ajili ya kujenga ujenzi wa nyumba yetu. Kwa hiyo unatakiwa kuishi Kwa hiyo unatakiwa kuishi vizuri na watu. Ishi na watu vizuri, wapende wakupende. Usijione wewe ni mwamba sana kuliko wengine. Usijione wewe unaweza kuliko watu wengine. Jaribu kuwa humble, shuka chini, nyenyekea. Lakini usinyenyekee mpaka ukaonekana mpumbavu. Nyenyekea ukiwa na akili kwamba nachokifanya hiki kwangu kitaniingizia kitu fulani. Kwa ishi na watu vizuri. Ya tatu, usiige kazi za watu wengine. Lazima uwe creative. Jaribu kubuni kitu ambacho unadhani kinaweza kukusaidia. Unaweza ukawa unatamani kufanya biashara kama mtu mwingine, lakini kila mtu Mungu amemwandikia. Kwa kitu cha kufanya ni kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba Mungu, ninaomba unisaidie, kitu gani niweze kufanya ili niweze kutoboa, kitu gani niweze kufanya ili kiweze kuniingizia. Wewe utatamani kumuona RumaFrica leo amejenga, RumaFrica leo ana nyumba, ana mashamba au ana nini, lakini ukataka kuiga kazi ninayoifanya mimi. Ndugu yangu, usifanye hivyo. Usiige kazi za watu kwa kushindana na mtu mwingine. Kuna watu wengine wanaiga ili waweze kucompete na mtu mwingine na yule anayemfuatia. Usiige kazi ya mtu. Wewe fanya kile ambacho unakiweza na unakipenda. Yeah, pointi nyingine ni kwamba penda kile unachokifanya. Upende kile unachokifanya. Ukipenda kinachokifanya kitakusaidia sana wewe kuweza kufanya kwa furaha na amani. Acha mashindano katika maisha, acha kushindana. Fanya kitu kwa kujituma, fanya kitu kwa kupenda, fanya kitu kwa faida yako. Kuna umri fulani ukishafika, huhitaji kushindana na watu, unahitaji kufanya kitu kwa ajili ya faida yako. Muda wa kushindana ni muda wa kitoto. Watoto ndo wanaoshindana, lakini watu wazima hawashindani. Watu wazima wanafanya vitu vionekane kwa watu kwamba wanafanya vitu. Kwa hiyo nikupe tipu hii, itakusaidia katika maisha yako. Acha kujivuna, acha kuonekana wewe ni wa maana sana kuliko watu wengine. Acha kuonekana wewe ni wa maana sana kuliko watu wengine. Dharau haitakiwi katika maendeleo yoyote. Pia jifunze kwa watu ambao wameendelea. Jaribu kujifunza vitu kwa watu ambao wameendelea. Usishindane nao, bali jifunze kupitia wao. Si vibaya sana ukaiga kile wanachokifanya, lakini unavyoiga, chagua kile ambacho penda mwenyewe kwamba nataka niwe hivi. Mimi unavyoniona, kuna watu ambao niliwaangalia ni madesigner wakubwa. Nilipenda wanavyovifanya na mimi nikapenda ile kazi. Nilipenda, sio kwamba niliiga au nilifanya kucompete na yule, hapana. Mimi nilipenda jinsi wanaofanya. Watu hawa, hebu nikupe siri ambao mimi niliwapenda. Kuna kampuni moja inaitwa Roots, ilikuwa Masaki. Masaki, Chore Road. Ilikuwa Masaki pale. Niliingia kufanya ile kazi. Siku nyingine nitakupa historia niliingiaje kufanya kazi mahali pale. Lakini leo nataka nikuambie kwamba penda, unaweza ukapenda kazi ya mtu mwingine kutoka moyoni mwako, lakini usicompete. Kwa mimi nilipenda ile kampuni ya Roots ilivyokuwa inafanya kazi. Nilipata ajira pale, nikawa nafanya kazi maeneo yale. Wale walikuwa ni makaburu wa Afrika Kusini. Ofisi nzima walikuwa ni wazungu tu. Afrika ni tulikuwa kama watu watatu hivi, wapishi wawili na mimi na mweka hazina, kwa wanne, kwa watu weusi watatu, wanne. Lakini nilipenda jinsi wale bwana walivyokuwa wanafanya kazi. Kwanza walikuwa wanafanya kazi kwa juhudi sana. Wanalala ofisini, wanaamkia ofisini, lakini wana nyumba zao ambazo wamepanga kwa ajili ya kuishi, hawaendi, wanalala ofisini. Nakumbuka ilikuwa ni kijumba fulani ambacho ni gorofa. Hata mimi kama nilivyokuelekeza hapo mwanzo, nitajenga gorofa kwa sababu nilipenda ile ofisi jinsi ilivyokuwa, jinsi walivyoshape. Kama leo unavyoona naweka makabati, niliyaona haya makabati katika ile ofisi, na mimi leo natengeneza kabati langu hili hapa. Kwa mimi nilipenda anachokifanya ile kampuni ya Roots. Pia moyo wa upendo, tulikuwa tunaishi kwa upendo. Kila Ijumaa ikifika tunanunuliwa vinywaji, tunanunuliwa bites, tunanunuliwa vitu mbalimbali. Pia Kila Ijumaa ikifika lazima wafanyakazi mnasherehekea kabla mjaenda nyumbani. Pia tulikuwa tunaandaliwa muda wa mazoezi wa michezo mbalimbali. Kwa ikifika katikati ya wiki tunaenda sehemu kufanya michezo mbalimbali kwa ajili ya kurefresh mind. Na mimi naamini Roots na RumaFrica nitaiga walichokifanya kwa sababu nimekipenda, ila mimi si compete na wao. Kwa Mungu akubariki sana. Kampuni ile ya Roots, baada ya mwisho wa siku nilibarikiwa na nilifanikiwa mpaka ikafika sehemu nikamiliki gari langu kupitia ile kampuni. Lakini ninawashukuru sana, mwisho wa siku nikasema mimi sitataki kuajiliwa tena. Nikakataa ishu ya kuajiliwa, ikabidi nijiajiri mwenyewe. Nikawa nafanya kazi zangu. Nakumbuka ofisi yangu ya kwanza ya RumaFrica ilikuwa maeneo ya Sinza Afrika sana, yani Sinza Afrika sana. Sinza Afrika sana ndio ilikuwa ofisi yangu ya kwanza. Tulikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Emmanuel Mabisa. Na mtu aliyetupangisha kile chumba anaitwa Mama Inko. Namshukuru sana yule mama, alikuwa na moyo wa upendo sana. Alikuwa anasali kanisa la Mlima wa Moto kwa hayati Gertrude, Dr. Gertrude Rwakatare, mheshimiwa ambaye alikuwa mbunge. Kwa yule mama alikuwa anasali pale, alikuwa na moyo mzuri sana. Kuna kipindi kodi inaisha, natakiwa ulipe kodi, lakini yule na huna pesa. Ukimwambia kitu fulani anakuwa mwepesi sana wa kukusikiliza na mwepesi sana wa kukusubiria ili uweze kumlipa kodi yake. Kwa niliishi pale. Kwa nilipoacha kazi ikabidi nikasema mimi sitaki kuajiriwa. Kumbuka mimi nimesoma IFM. Mimi nimesoma computer science, nina degree ya computer science, nina degree ya computer science, nina degree ya ambayo nilisoma katika chuo cha IIT, Institute for Information Technology. Hichi chuo kilikuwa posta pale roundabout pale kwenye mnara, na walikuwa ni Wahindi, lakini mitihani ilikuwa inafanyiwa UK, United Kingdom. Kwa nikapata hiyo degree. Namshukuru Mungu sana sana kwa kunipigania. Namshukuru sana kaka yangu marehemu Amili Sanga, amefanyika msaada mkubwa katika maisha yangu. Nashukuru watoto wake wote, nashukuru mke wake ambaye ni shemeji yangu. Mungu amlaze mahali pema peponi. Amenisupport sana katika kufanikiwa hapa nilipofikia. Kwa baada ya hapo pia nilienda kujiunga na chuo cha IFM. IFM. Kumbuka nimesoma, nimetumia ada, nimelipiwa ada ya kutosha tu. Nikajiunga na chuo cha IFM, nikachukua degree ya Social Security Administration. Social Security Administration. Hiyo degree ni hawa watu ni wewe ambaye hujui maana ya Social Security Administration, kwa Kiswahili kwa lugha rahisi wanasema hifadhi ya jamii. Hifadhi ya jamii. Kwa mfano unaweza ukaenda kufanya kazi katika makampuni ya NSSF na makampuni mengine yanayofanana na hayo. Kwa hiyo nimeweza kufanya pale na namshukuru Mungu, nikamaliza masomo yangu miaka 3 nikapata hiyo degree. Lakini nachotaka kukwambia, nilikataa kuajiliwa. Nikaamua sasa kuingia mtaani. Kwa nikaanza kazi pale kufanya taratibu taratibu, na hatimaye Mungu amenijalia, nimekuwa na eneo langu hapa Tegeta, nimekuwa na ofisi yangu hapa Tegeta, na maisha yanaendelea na bado tunapambana. Lakini hivyo vitu nilivyokuambia jaribu kuvishikilia. Endelea kufuatilia RumaFrica. Kuna vitu vingi ambavyo nitakuwa nakuelezea na movement zangu zote nazo fight katika kupambana ili mambo yaende sawa. Ninaamini hata wewe siku moja utakuja kutoboa. Wewe ambaye umetoboa tayari, ninaamini Mungu amekujalia. Jaribu kushare na watu wengine mawazo jinsi wewe ulivyotoka. Uweze ukaeleza vitu vyote, siri zote za mafanikio yako, lakini vile vitu vidogo vidogo vinaweza kumsaidia mtu mwingine naye akakuiga na akafanikiwa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, na endelea kufuatilia RumaFrica. Ninakupenda sana, endelea kusupport RumaFrica. Nitafurahi sana ukinipa matangazo. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa kutumia WhatsApp. Mara nyingi WhatsApp ndo nakuwa active sana kwa namba 0715 85 15 23. Mungu akubariki, ninakupenda sana. Ofisi zetu ziko Tegeta Kibo, karibu na hospitali ya Lebenisia.
Ukifika hospitali ya Lebenisia mtaa wa kwanza, wa pili, wa tatu nyuma, basi utakutana na ofisi za RUMAFRICA. Ninakupenda sana na ninaamini Mungu atakuwa nawe na atakulinda. Ninakuombea Mungu akusaidie uweze kutoboa katika maisha. Mungu akusaidie uwe na discipline ya pesa. Mungu akusaidie upende kazi na ufanye kazi kwa bidii. Nakupenda sana.